Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliziwa hikma ya kufunga siku nyingi za mwezi wa Shaaban. Rawa al-Imam an-Nasa'i an Usama ibn Zaid radiyallahu anhu qala ya Rasul Allah lam araka tasumu shahran min ash-shuhur ma tasumu fi Sha'ban. Usama ibn Zaid as-sahabi al-jalil anamuuliza Mtume sallam na kumwambia hivyo, sijakuona ukifunga sana katika mwezi wowote kama unavyofunga katika mwezi huu wa Shaaban. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu na kusema, dhaka shahrun yaghfulu an-nasu fihi anhu baina Rajab wa Ramadhan. Huo ni mwezi ambao watu wanaghafilika nao, mwezi ulio baina ya Rajab na Ramadhan, mwezi huu wa Shaaban watu wanaghafilika nao kwa ibada hii ya siyam. Wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin wa uhibbu an yurfa'a amali wa ana sa'im. Huu ni mwezi ambao amali za kila mtu zinapandishwa kwa Allah Mola wa viumbe vyote. Huu ni mwezi ambao amali za viumbe vyote zinapandishwa kwa Allah Rabbul Alamin, wa uhibbu an yurfa'a amali wa ana sa'im, na mimi napenda zirufaishwe na zipandishwe amali zangu hali ya kuwa nina saumu. Mtume sallam anasema wa ana uhibbu an yurfa'a amali wa ana sa'im, mimi napenda amali zangu zipandishwe kwa Allah na wakati mimi nina saumu. Kwa hiyo hii ndiyo hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufunga siku nyingi za mwezi huu wa Shaaban, kwa sababu kuna rafuun sanawiyun, kupandishwa kwa amali za kila mtu za kila mwaka. Mwaka mzima amali za kila mtu zinapandishwa kwa Allah mwezi huu wa Shaaban, pamoja na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anajua kila kitu, lakini mipango yake Allah kwamba amali za mwaka mzima zipandishwe kwake katika mwezi huu wa Shaaban kila mtu. Ndiyo maana Mtume akawa anafunga siku nyingi ili amali zake zipandishwe kwa Allah na huku anasoma.